Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na masomo leo namna ya kusoma Biblia. Mimi najua imekuwa ni ngumu sana kwa watu kusoma Biblia. Ukitaka kusoma Biblia kwa muda mrefu hivi ndo hii ni namna ambayo inaweza ikakusaidia kidogo. Kwa maana wapo wale ambao huwa wakianza kusoma Biblia wanaanza kusikia uvivu. Kwa nini wanasikia uvivu? Ni kwa sababu hawaelewi wanachokisoma. Wakati mwingine kuna wale ambao akishaanza kusoma Biblia, akitaka kusoma Biblia yeye anakuwaga anafunga macho, sijui kama nawashaga kwa hivi. Anafunga macho, anachukua Biblia yake na kufungua pale kwa atafungua ndoko atasomea. Akili yake inamwambia hapo ndoko Mungu alitaka wewe usome hapo. Yeah, hilo nalo liko hivyo. Lakini sasa sisi tunachokifanya hapa, mtu mwingine anaweza kukuambia kwamba ukitaka kusoma Biblia sawa, uanze mwanzo, yani mwanzoni mwa Biblia kabisa, kitabu cha Mwanzo ndio kitabu sahihi cha kwanza nacho kwa kusoma Biblia. Na katika hali ya usomaji huu wa Biblia, huo unaanza Mwanzo sura ya kwanza, unasoma yote, ya pili yote, ya tatu yote. Lakini mimi nitakuwa tofauti kidogo. Hiyo nayo ni nzuri, lakini mimi sitakuwa huko. Mimi kwa upande wangu napendekeza usome hivi vinne. Kwa sababu Biblia tunasoma habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo kama tunasoma habari za Yesu Kristo, mimi napendekeza uanze na kitabu cha vile vitabu vinne vya Injili. Hivi vitabu kuna kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Ndio vitabu vitatu vinne ambavyo ningependekeza wewe uanze navyo. Katika kuvisoma hivi vitabu, huo tunasoma sura ya kwanza na kumaliza kabisa. Ila tena hapo hapo mimi napendekeza kwenye hivyo vinne, mimi napenda sana alivyoandika Yohana. Yeah, kitabu cha Yohana. Unapoanza unaanza ile sura ya kwanza kabisa. Sababu sura ya kwanza mstari wa kwanza pale naenda kuona anapangilia yale maneno unasoma kuhusiana na Yesu. Ndio tunataka kujifunza. Ni moja, Yohana 1:1 inaanza kusema kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno. Kwa hiyo anaanza habari za kutambulisha uumbaji. Eti hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala hakuna chochote kilichofanyika bila huyo. Ndani yake ndimo mlimo kuwa uzima. Ni kama kuna kitu kinachosemekana sana hapa. Huyo nani? Hapa Biblia inamuita neno. So unatakiwa uandike chini kuna kitu kinaitwa neno. Na sio tu ni kitu, ni kitu kile kinaandikwa. Katika hali ya kuandikwa ni kama mtu, ni kama anaitwa ni mtu hivi, kama ukiangalia anaitwa huyo. Huyo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwake. Nami sio kitu. So tunatakiwa sasa hapa inakupatia akili ya kushuka chini kuelewa, kuangalia je, anaongelea nini? Katika hali ya kutaka kujua unajikuta unaanza kusoma kwa urefu. Pale chini unaenda kukuta ndani yake ndimo mlimo kwa uzima. Ni huyo huyo neno ndio anaongeleka. Sasa ukiendelea kushuka kuna sehemu ambako unakuta palitokea mtu ambaye anaitwa Yohana kutoka kwa Mungu. Unaanza kujiuliza, oh, labda huyu Yohana ndo neno mwenyewe anayesemekana hapo. Kutaka kujua uhakika wa hicho kitu, unaendelea kusoma. Huo ni huo huo ni hiyo hiyo sura moja tu. Katika hali ya kushuka shuka hivyo na shuka shuka hivyo, unakia kuona, oh, unajikuta unasoma kwa urefu, unakia kuelewa, oh, kumbe huu kinachoongeleka hapa sio Yohana. Anayeongeleka hapa ni Yesu Kristo. Kisha jua unaona umesoma kwa urefu, ni sura yote hii, sura ya kwanza. Usiwe yule mtu wa kusema kwamba leo nitasoma sura tatu zote. Soma sura moja kwanza. Sasa katika hili jambo kingine kitu cha kufanya ni sura ya kwanza hii. Unaona, kwa sababu unaona habari za neno. Sasa unaanza kujiuliza, haya mambo niliyoyasoma nitaya apply ya maisha yangu. So unaanza kukuta huyu neno alishiriki kwenye uumbaji. Hata ukienda kitabu cha Mwanzo 1:1 unaanza kuona Mungu akasema kitu fulani, akasema kitu fulani. Au kumbe kinachoongeleka hapa ni neno la Mungu, ni Mungu mzima. Unaona? Kwa hiyo anayeongeleka hapa ni Kristo.
So yeye anaitwa ni neno. Na liingiaje mu maisha yangu na nawezaje kuliapply li neno mu maisha yangu? Ndio pale sasa unaanza kujiuliza, neno alikuwako kwa Mungu. That means kuna namna akiwa sehemu fulani atakuwa hivi. Hapa kuna kati ya 4 na 5 kuna sehemu ambayo inasema kwamba alifanyika nuru ya watu. So kuna vipindi vya giza mu maisha yako, kipindi ambacho unaona kwamba ni kipindi cha mateso sana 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 sana. Sasa hapa Biblia inasema kwamba yeye ni nuru, nuru ya watu. Ni nuru tena ambayo inang'aa hata mgiza. So ukiwa na vipindi vibaya kwenye maisha yako, unalihitaji neno ambaye ni Kristo. So unaanza kumuita vipindi vyako vigumu. Kwenye vipindi vigumu vya maisha yako unaanza kumuita huyu Kristo. Sijui kama tuko vizuri. Sijui kama tunaelewana hivi. Hiyo ndo namna ya kusoma Biblia. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kama unafanya hayo. Lakini katika hali ya kufanya hayo yote, hauwezi ukaanza kusoma hivi na haujaomba. Kwa sababu kitabu hichi cha Biblia ni kitabu ambacho kinahitaji mafunuo mengi mengi. Wakati mwingine unaweza kusoma usielewe. Na usipoelewa usiache kusoma. Andika kile kitu ambacho haukuelewa. Andika, andika, andika. Baada ya kuandika, kuna watu wengine unatakiwa kuwatafuta, nieleweshe hapa. Katika hali ya kufanya hivyo utajikuta na mengi sana ambayo na umejifunza kuhusiana na neno la Mungu. Basi ni hayo tu kwa siku ya leo. Hichi kitabu cha Mwanzo, jitahidi, kitabu cha Yohana 1, jitahidi ukisome moya siku, ukimalize kabisa. Baada ya hapa, kesho yake tena unasoma sura yake ya pili. Hivyo vitu vitakusaidia sana, vitakusaidia kuwa msomaji mzuri wa Biblia. Na kama unaona kwamba ni ngumu kusoma peke yako, sisi ndani ya kundi letu tuna ratiba ya kuanza kusoma hivi. Kitabu cha Yohana hichi, kuanza siku ya kwanza tutaanza kukisoma hichi kitabu. Kwa hiyo ukiwa na huu uhitaji wa kusoma, ukitaka kuwa msomaji mzuri wa mambo kama na haya, njoo jiunge na sisi kwenye huo usomaji kuanza Monday jioni. Ni hayo tu. Mungu awabariki sana. Na ujumbe sasa ambao niko nao niko wale madada zetu ambao wanatoka na mabwana za watu, ni kwamba huyu mtu ni alimpendaga mke wake sana, na alipompenda mke wake akamtoa kwao akampeleka kwake. Hakuna upendo mkubwa kama na huo. Lakini yeye ashamuonyesha mke wake huo upendo, na bado tu alikuwa na nguvu za kutoka nje ya ndoa, anaanza kumchiti mke wake. So hakuna upendo ambao anaweza akakuonyesha mkubwa kuliko ule wa kumtoa yule mwingine kwao na kumleta kwake. Lakini bado alimchiti. So na wewe angalia kitakacho kutokea mbele. Kudeti na mume wa mtu kuna niambia mambo mawili. We mdada hujipendi na hujui thamani yako. So sio sifa, ni upuuzi fulani ambao tunauweka na kutengeneza ionekane ya kwamba ni kitu cha maana sana. Unatongozwa na watu wazima. Ni upuuzi.